Hello, mambo vipi? Mimi naitwa Jimmy Trainer, karibu sana. Mimi nikukaribisha sana. Leo ni siku nyingine tena kuhakikisha basi nakupa mazoezi sahihi ambayo yatakufanya ubadilike. Kwa nini una struggle, unafanya mazoezi muda mrefu lakini hupata matokeo, kwa maana ya kupunguza uzito, au una struggle kwenye kupata muscle, au una struggle kwenye kulose wa body fat, lakini pia una struggle kutoa kitambi chako? Jibu lipo kwangu mimi Jimmy Trainer. So hakikisha unafanya mazoezi sahihi ili yaweze basi kukupa faida kwa unapofanya mazoezi. So kabla hujafanya mazoezi yako, kisha unafanya stretching. So unatanua miguu yako hapa, perfect, unaenda kushoto, change side here, kulia. Hii ni kitu muhimu sana kwa wafanya mazoezi guys, hakikisha una stretch mwili wako kabla hujafanya mazoezi yako, itakusaidia sana kuhakikisha basi kuepuka injury ambazo zisizokuwa za lazima, kuhakikisha basi unafanya stretching yako. Ukimaliza unaweza ukaanza mazoezi yako ili kuepuka basi changamoto ambazo zinaweza kukabili mwili wako. Mimi naitwa Jimmy Trainer, nakukaribisha sana. So zoezi la kwanza kabisa hakikisha mimi na focus sana na watu ambao wanafikiria kufanya mazoezi lakini pia wana body weight, lakini watu ambao wako gym au wako wanafanya mazoezi hawapati matokeo yote, lakini naamini unakosea katika ufanyaji wako wa mazoezi. So fanya haya mazoezi ambayo yatakufaa, yatakusaidia ndani ya siku 90, yatakusaidia kabisa upate mabadiliko kwenye ufanyaji wako mazoezi. Mimi naitwa Jimmy Trainer, nikukaribishe sana. Don't forget, usisahau basi kusubscribe my channel na kulike na kucomment. Mimi naitwa Jimmy Trainer, andika Jimmy Trainer TZ utapata mazoezi mengi sana, ili uweze basi kupata faida, ili uweze kupata mabadiliko kwenye ufanyaji wako mazoezi, na ufanye mazoezi sahihi ili uweze basi ya kupatia faida. Kama una changamoto ya kupunguza uzito, una changamoto ya kulose your body fat, lakini pia una changamoto ya kutoa kitambi, hii kitu muhimu sana unafanya. Leo tunaanza na lower body. Lower body ni zoezi gani? Unafanya zoezi lako la squat, kuhusisha kabisa mwili, ni zoezi muhimu sana kwa wafanya mazoezi. Hakikisha unazingatia kitu na zoezi jepesi sana, na kuonyesha jinsi gani unaweza kufanya mazoezi mepesi ambayo yatakupa faida, sio yale mazoezi magumu. Nakupa mazoezi mepesi sana ambayo yatakupa faida kwenye ufanyaji wako mazoezi. Unafanya lower body, unafanya squat. Unafanya squat kwa watu ambao wenye uzito mkubwa, lakini hawapendi kufanya mazoezi ya squat. Fanya hivi, nyosha mikono yako pale, rahisi sana, usifike chini sana kwa wewe ambao unaanza, lakini pia una uzito mkubwa, fanya squat yako hapa. Naomba ufanye chini pale, unaishia tu hapa, unasimama one two. Umeona nimetanua mikono miguu yangu, maanake like kama nafanya sumo, lakini itakusaidia sana kutengeneza hamstring yako, lakini pia kuhakikisha kabisa the way unapofanya squat mwili wako una react haraka sana full body, kwa sababu hii squat ndio msuli mkubwa kwenye mwili wako, kwa sababu lower body unajua ni msuli mkubwa sana kwenye mwili wako, ndio unafanya kila kitu kwenye mwili wako. So hakikisha ukiwa strong na unakuwa active, unaweza kufanya mazoezi mengine yakawa mepesi sana kwako guys. Mimi nikukaribisha sana, trust me, kile ninachokwambia, hebu jaribu kufanya basi. Make sure hii unafanya 20 times, unafanya 3 times, unafanya hizi 20. Ukimaliza kufanya 20 zako hapo hapo unapumzika sekunde 30. Kama una maji unaweza ukachukua pale. Kitu muhimu sana kuzingatia, unakuwa na maji yako, lakini pia unakuwa na mati. Mimi sina space kubwa, sehemu kama hiyo unaweza ukafanya mazoezi yako, aidha kama unataka kwenda kazini lakini hujaenda kazini, au unataka umerudi kutoka kazini, unaweza kufanya mazoezi, yatakusaidia sana kwa ajili ya kupata maendeleo. Zoezi la pili, hakikisha unafanya mountain climbing, lakini pia unafanya tap.